Budha, sio?
Ya.
Kuna Kristo, sijui kuna Hinduism, sijui ibada gani, sijui Shinto, sijui nini nyingi. Sawa kakaangu?
Ni kweli.
Sasa kama Mungu ni mmoja na imani yake ni moja, lazima hapo hizi imani zingine zote itakuwa wamepotea. Sawa kabisa, safi sana, vizuri.
Hiyo ni kweli.
Sasa kama imani ya Mungu ni moja, wewe uliokaa hapo ni Mkristo, sawa?
Ya.
Mimi ambaye naongea hapa ni Muislamu, sawa?
Sawa.
Kwa hivyo kati ya mimi na wewe hatujui aliyopotea ni nani, sawa?
Mimi najua.
Ni nani?
Kwanza kabisa,
Eh.
ile kwanza kabisa unafaa
Eh.
kama una upendo wewe hauko kwa hiyo category ya
Eh. Kwani dini haina faida?
dini. Iko na faida kwa kweli.
Oh, kama ina faida tunafundishana tu taratibu. Kama dini iko na faida, kwa hivyo lazima watu wawe katika dini ile ambayo Mungu anaikubali, ambayo dini ya Mungu ni hii moja.
Moja.
Lakini hapa mimi na wewe tukiongea tuko dini tofauti, sawa?
Ya.
Sasa hiyo inamaanisha kwamba hapa katika mimi na wewe lazima kuna mmoja ambaye yuko katika njia ambayo si sawa, si ndio?
Hiyo ni kweli.
Sasa lazima tumtafute, sio?
Ya.
Na kumtafuta kwenyewe, unakumbuka mara ya kwanza nilikuuliza kwamba Yesu namwamini, ukaniambia unamwamini, sawa? Kisha nikakutolea 14:6, sawa? Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi, sawa? Ukasema kwamba hapo anamaanisha kwamba yeye ni kielelezo, yani tufuate yale mafundisho yake, sawa?
Hiyo ni kweli.
Kwa hivyo hayo mafundisho yake moja kwa moja, hiyo ndio dini ambayo kwamba, yani hiyo ndio sheria ile ya Mungu ambayo ameweka. Ukisikia sheria ya Mungu ndio dini, sawa?
Sawa.
Yani kwamba tufuate yale mafundisho ambayo yako sawa, hiyo ndio dini, ili tuweze kufika kwa nani?
Kwa Mungu.
Sasa wacha tumwangalie Yesu katika mafundisho yake aliyofundisha, ni mafundisho yanayoashiria katika dini gani, sawa?
Sawa.
Ndio tutajua. Manake Yesu tukipata mafundisho yake, sasa mimi na wewe tutaangalia. Ikiwa kama wewe umemfuata Yesu, tutajua mimi ambaye simfuati nimepotea, sawa?
Sawa.
Na ikiwa kama mimi ninamfuata Yesu, wewe humfuati Yesu, itakuwa wewe umefanya nini? Umepotea, sawa?
Sawa.
Hapo sawa. Haya, mpe tuanze kuangalia moja hiyo. Mwalimu,
Niko baba.
Luka 3:11. Tunaanza na hiyo kwanza.
Luka 3:11.
Tunaanza na hiyo kwanza.
Luka 3:11. Luka 3:11. Inasema
Ndiyo mwalimu wangu.
Luka 3:11. Inasema mwalimu. Inasema akawajibu akawaambia.
Mpe maiki. Huyo aliyowajibu akawaambia ni nani?
Yesu.
Asante sana. Mrudishie maiki.
Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Mpe maiki. Bwana Yesu anafundisha, anasema mwenye kanzu mbili na ampe asiyekuwa na kanzu, sawa?
Ya.
Kwa hivyo katika mafundisho ya Bwana Yesu, Yesu anafundisha watu wavae nini?
Mimi ningesema kwa hiyo hakuvaa kwamba si lazima uvae kanzu.
Ati nini?
Si lazima.
Sio lazima.
Si lazima.
Kwani Yesu, ngoja, Yesu akifundisha kitu anafundisha watu wafuate ama anafundisha watu wasifuate?
Asante. Lakini nao enzi zile wakati Yesu alikuwa ni kwamba walikuwa wanavaa kanzu. Lakini ukitaka kuangalia vizuri ni kama makuhani walipokuwa wakienda kuhudumu pale, vile walikuwa wanatoa ile huduma ilikuwa inawaashiria Yesu.
Aha.
Lakini Yesu mwenyewe alipokuja mambo ikabadilika.
Ikabadilika vipi?
Sababu kuhani alipokuwa akienda pale mbele hekaluni, yeye ndiye alikuwa anafanya upatanisho na
Inaonekana bado hujalielewa andiko. Huyu anayeongea ni Yesu.
sawa.
Kama kuna mabadiliko aliyokuja nayo Yesu ndio haya. Hebu sikiza kwanza andiko linasema nini. Yaani nataka tuende taratibu. Unajua kuna watu nje wanatusikiza. Hawa wote ni watu na shughuli zao. Wengine wameacha nyumba zao huko, wamefunga kufuli.
Pengine mtu anataka kupika au pengine kuna mtu ana shughuli zake, mambo yake tofauti. Hapa kuna watu wamefunga kazi zao mapema, wanatusikiza mimi na wewe, sawa?
Sawa.
Tusije tukabishana hapa baadaye tukaanza kuonekana sisi sote ni maboksi, sawa? Tuende taratibu.
Tubishani.
Mwalimu, rudia andiko.
Nalirudia mwalimu.
Taratibu tu.
Sawa sawa. Naomba usikize vizuri kakaangu. Ndio hili andiko lenyewe.
Taratibu tu.
Akawajibu akiwaambia,
Huyu ni Yesu. Mafundisho ya Yesu anayofundisha anasema
mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na mpe asiye na kanzu. Si Mafarisayo.
Si Mafarisayo. Anayeongea hapo ni nani?
Yesu
Yesu. Kwa hivyo Yesu anafundisha watu kwamba mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na nini.
na kanzu ampe
Sasa hivi tukiongea, mimi hapa nimevaa nini?
vaa kanzu.
Kwa hivyo mimi ninamfuata nani?
Unajua
Ngoja, ngoja, tunaenda taratibu. Mimi hapa ninamfuata nani?
sawa, unavaa vile Yesu alivyovaa.
Alipovaa. Wewe hapo sasa hivi umevaa nini?
Asante. Mimi nimevaa t-shirt na trouser.
Lakini Yesu mwenyewe alivaa nini?
Vaa kanzu.
Kwa hivyo Yesu alivaa kanzu, mimi nimevaa kanzu, mwalimu wangu anayesoma hapo amevaa kanzu, kuna walimu wangu wengine, mzee wangu kule na huyu wamevaa kanzu, sawa? Sisi tunamfuata Yesu, sawa?
Eh?
Wewe tuambie unamfuata nani?
Asante. Kakangu, naomba unisikize.
Haya, nakusikiza.
Kuvaa nguo haimaanishi umeokoka. Unaweza vaa kanzu lakini ukiwa wewe ni
Okay, haya, nimekuelewa. Haya mwalimu, haya tutoe kwa nguo.
Niko baba. Hataki nguo hizo, ni nguo hizo hizo.
Umejitetea upande huo. Luka 4:16.
Nimefika mwalimu.
Taratibu.
Inasema
Weka kaondoka hapo njiani, gari inakuja. Sikiza Luka 4:16.
inasema akaenda Nazareti, akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Maandiko yanasema Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa. Endelea.
Na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato
akaingia katika sinagogi.
mpe. Maandiko yanasema Yesu siku ya Sabato aliingia katika nini?
sinagogi.
Sinagogi. Unajua sinagogi
Sinagogi mimi naifahamu.
ni nini?
Sinagogi ni mahali pa kuabudu.
Haya, wacha nisiseme mimi, tuulize Biblia. Wacha mimi nisiseme wala usiseme. Mwalimu hebu mfungulie asome mwenyewe ni nini maana ya sinagogi. Tunaenda taratibu tu. Soma hapa mbele ya watu wakusikie. Sinagogi ni nini?
Nasema ni msikiti wa Wayahudi.
Ati nini? Ni?
Msikiti ya Wayahudi.
Asante sana. Kwa hiyo Wayahudi walijenga nini?
Msikiti.
Wakiingia ndani pale ndani wakiabudu, kwa sababu msikiti, maanake ngoja nikuulize. Leo hii ukimwona mtu anaingia katika kanisa ndani, utajua huyu ni mfuasi wa dini gani?
Ni Mkristo,
Asante, ni Mkristo. Umejibu vizuri, vyema, safi. Ukimwona mtu anaingia msikitini, utajua huyu ni mtu wa dini gani?
Muislamu.
Asante, safi sana, umejibu vizuri. Yesu tunaambiwa siku ya Sabato aliingia msikitini, sawa?
Eh?
Kwa hivyo Yesu atakuwa dini gani?
Kwa kweli
Kwa mujibu wa andiko.
eh?
Kujibu umejibu vizuri kwamba mtu akiingia msikitini atakuwa Muislamu, sawa? Watoto kaeni kando. Sawa kaka yangu. Kujibu umejibu vizuri, kila mmoja amesikia. Nimekuuliza mara kwanza ukasema mtu akiingia kanisani anakuwa Mkristo, nikakwambia safi, umejibu vizuri. Nikakuuliza tena mtu akiingia msikitini anakuwa dini gani? Ukanambia anakuwa Muislamu, sawa? Nikakwambia safi, umejibu vizuri. Sasa hapo jibu ni kwamba kati ya hapo Yesu tunaambiwa aliingia wapi?
Katika sinagogi,
Ambayo katika tafsiri tumekuta ni nini?
msikiti.
Kwa hivyo kama ameingia msikitini, Yesu atakuwa dini gani?
Najua
Hapo Yesu atakuwa dini gani?
acha tuseme ni msikiti, ni Muislamu.
Sio wewe useme. Si andiko linasema aliingia msikitini, sawa?
Yeah.
Yape maandiko haki yake. Unajua usipoyapatia maandiko haki yake, hicho ni kitabu, utaadhibiwa na nani?
Sawa.
Na Mungu, sawa? Kwa hivyo kwa mujibu wa andiko, twende kwa mujibu wa andiko, Yesu atakuwa dini gani?
Lakini swali, kuna mahali inasema
Kabla hujauliza swali, tunamaliza kwanza hapa alafu ndo tunaenda kwa swali. Kwa mujibu wa ile andiko ambalo Yesu ameingia msikitini, atakuwa dini gani?
mimi sisemi ni Muislamu andiko.
Kwa hiyo ni Muislamu, sawa?
Sisemi, nasema ameingia katika msikiti.
Kwani wanaoingia msikitini ni watu gani?
Muislamu.
Waislamu. Wewe ni dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Unaingia kanisani au msikitini?
Kanisani.
Sasa Yesu aliingia wapi?
Msikitini.
Kwa hiyo yeye atakuwa ni nani? Takbir! Huo ndio ukweli kaka yangu, ndio maana inakuwa ngumu kujibu kwa sababu huo ndio ukweli. Unanipata eh?
Pata.
Kwa hivyo Yesu alikuwa ni Muislamu. Sasa kama Yesu alikuwa ni Muislamu, nafikiri huko nyuma tukiongea tulisema kati ya imani ya Mungu ni moja, sawa? Tukasema zikiwa zaidi ya moja lazima kutakuwa kuna mwingine amepotea, sawa?
Hiyo ni kweli.
Tukakuta wewe ni Mkristo, mimi ni Muislamu, tukasema hapa lazima kuna mmoja amepotea, lazima tuangalie, sawa? Tukasema kuangalia kwetu tutafuata manabii, maanake hao ndio mafundisho yetu, sawa?
Sawa.
Tukasema tumuulize Yesu, lakini tukimwangalia Yesu tunakuta aliingia msikitini. Sasa wewe ili umfuate Bwana Yesu itabidi na wewe uende wapi?
Niende msikiti.
Uende msikitini, sawa? Je, uko tayari?
La.
Uko tayari eh? Kwa hiyo umemkana Yesu eh?
Hapana.
Haya, mpe huyo. Mpe huyo 10:32 Mathayo.
10:32 Mathayo.
Msikilize Yesu.
10:32 kitabu cha Mathayo mwalimu inasema
Fungua 7:24 ndio nzuri zaidi.
7:24 kitabu cha Mathayo inasema, basi
Ndio. Msikize Yesu. Yesu anasema basi
kila asikiaye hayo maneno yangu
mpe. Uliyasikia maneno ya Yesu, sawa?
Sawa.
Haya, rudisha hapo. Yesu anasema kila asikiaye hayo maneno yangu,
na kuyafanya
Ukisikia maneno ya Yesu na kuyafanya,
atafananishwa na mtu mwenye akili.
mpe. Kwa mujibu wa maandiko tunaambiwa kwamba mtu akisikia maneno ya Yesu na akiyafuata atafananishwa na mtu mwenye.
Ni akili.
Asante. Nenda 26 mwalimu, mpe.
26 inasema mwalimu, akawaambia
Hiyo hiyo 7:26.
7:26.
Umesoma 24, sasa teremka hapo 26 hapo hapo chini.
Sawa sawa mwalimu. Na kila asikiaye hayo maneno yangu
Kisha Yesu anasema na kila asikiae hayo maneno yangu,
asiyafanye
kisha asiyafanye,
atafananishwa na mtu mpumbavu.
mpe. Yesu amefundisha kwamba watu waingie msikitini na tukakubaliana kwamba sisi inastahili tufuate mafundisho yake, sawa?
Ni sawa.
Sasa Yesu anasema mtu akifuata mambo yake atafananishwa na mtu mwenye.
Ni akili.
Sasa wewe sasa hivi ili ufanane na mtu mwenye akili itabidi umfuate nani?
Fuate maandiko takatifu.
Umfuate Yesu, sawa?
Sawa.
Kumfuata Yesu itabidi Yesu umfuate msikitini, manake aliingia wapi?
Katika sinagogi
Ambayo ni
msikiti. Sawa.
sasa wewe sahihi, ili uwe mwenye akili usiwe mpumbavu, itabidi uingie wapi? Allahu akbar, inna lillahi. Nafikiri imeeleweka.
Labda kwambie mwalimu kwa sababu gani hataki kumfuata Yesu.
Sasa mimi unajua kawaida yangu huwa sipendi mambo ya kuvutana vutana. Mimi napenda lengo letu sisi tunafundisha. Na kawaida yangu mimi ni mwalimu mpole. Yaani mimi huwa ni mwalimu mpole kabisa, sina kelele na mtu. Sawa eh? Tumeenda taratibu, unaona labda pengine uko na sababu zako hutaki kumfuata Yesu.
Sawa.
Sasa hebu niambie, ni sababu gani ambayo inakuzuia usimfuate Yesu?
Kweli ni kwamba Yesu ndiye njia.
Ndiye njia. Njia kivipi?
Njia mtu aende kwa Baba, si amesema bila njia yake. Na kweli ni kuwa ninavyo mimi kulingana na maandiko vile naona,
Vile unavyoona wewe.
kulingana na maandiko ni maandiko, sababu nikisoma kitabu ya Yohana 13
Oh, si maandiko, ni vile unavyoona wewe. Ni maandiko. 6.
ni kwamba Yesu aliwaambia wakuwe wanatawadhana miguu, wanatawadhana, na ni kwamba sioni kutawadhana, mtu anajitawadha mwenyewe.
Kwani ngoja nikuulize swali. Mtu sahi akisilimu, sawa, hajawahi kwenda msikitini, atakuwa anajua sheria?
Hata jua.
Hatajua. Itabidi afanye nini? Atawadhwe, sio kujikutawadha mwenyewe, atawadhwe, si ndio?
Okay?
Na ndio maana hata pia Yesu wakati alikuwa anawafundisha wanafunzi wake walikuwa hawajui. Sasa ile first time, yani ile mara ya kwanza kabisa alikuwa anawatawadha, yani anawaonyesha hapo anafanya hivi mpaka hapa, unafanya hivi, unafanya hivi, unaona eh? Akawafundisha. Sasa hata wewe saa hii ukitoka hapa ukienda kule, kuna mtu lazima atakutawadhisha, yani atakuonyesha yeye, osha mikono, anakusimamia pale, fanya hivi, fanya hivi. Na ukumbuke wakati wa Yesu ilikuwa hakuna hizi mfereji hizi, sio anazita tap, hizi mfereji hakuna. Wakati ule mtu anachota hivi, unaona anammiminia mwenzake, wanatawadhana. Umenielewa eh? Osha mkono, osha hivi, wanafundishana. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sasa hii technology imeenda imepanda zaidi, mambo yamekuwa tofauti, wanatawadha baada ya kuwa wameelewa.
Hebu kamwambia yule mtoto atulie.
Sawa? Sasa kaka yangu, tufanye hivi. Wewe unampenda Yesu
Basi tosha.
Sana ndugu yangu.
sana eh? Kabisa.
Sana.
Sasa msikilize Yesu.
Hebu mfuate.
Yesu anasema nini? Mwalimu,
Niko baba.
hehe. Sikiliza maneno ya Yesu. 10:32 Mathayo.
10:32 kitabu ni cha Mathayo.
Alafu nataka nimpishe wewe mwalimu wangu. Unajua mimi wasipendi niongee masaa mengi.
10:32.
Yaani unajua point ikishaeleweka imeeleweka. Wewe ushakubali kwamba Yesu ni Muislamu. Sasa ukimfuata, usipomfuata hiyo ni shauri yako. Sisi hatutakulazimisha. Maadamu ushakiri tosha. Sasa mimi nitampisha mwalimu, lakini maliza kwanza hilo andiko, alafu mimi nitampisha mwalimu.
Kitabu ni cha Mathayo Mtakatifu 10:32 kwa wenye kuandika, inasema
Ndiyo mwalimu. Basi.
basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu,
Unaona? Yesu anasema mtu akimkiri mbele ya watu, unaona kama hapa kuna watu tele, ukamkubali Yesu katika yale mambo ambayo kwamba amefundisha na ukayakubali kuyafuata,
nami
Nami
nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni.
mpe. Yesu anasema ukimkubali mbele za watu kama hapa, na yeye atakukubali mbele za nani? Mungu.
Za Mungu.
Sawa. Yesu akikukubali mbele za Mungu utaingia wapi? Uzima wa milele. Sawa. Haya, mpe amalize.
Bali
Kisha anasema bali ndiyo
mtu yeyote
mtu yeyote
atakayenikana mbele ya watu,
atakayenikana mbele za watu kama hapa sasa, nami
nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni.
mpe. Kwa mujibu wa Yesu, ukimkana mahala kama hapa, naye atakukataa mbele za nani?
Mbele za Mungu.
Mbele za Mungu. Asante sana. Yesu akikukataa mbele za Mungu utaingia wapi?
Pia jehanamu.
Utaingia jehanamu. Jehanamu huko ni kuzuri, ni kubaya?
Huko ni mahali pa kuteswa.
Ni mahali pa kuteseka eh? Vizuri sana. Subhanallah. Yaani huyu bwana anasikitisha sana. Sasa angalia, Kama ni mahali pa kusikitisha, fanya hivi. Kama ni mahali pa kuteswa, itabidi wewe mkubali nani?
Mkubali, wewe unamkubali.
Unamkubali eh? Kama unamkubali, itabidi uende wapi? Ili usipate adhabu. Sasa angalia, hebu silimu kaka yangu, si kwa ajili yangu mimi. Hebu tumuombeni dua inshallah. Hili ni jambo zito sana, thumma Allah inawaambia ni jambo zito. Hebu ngoja kidogo. Mimi haya maneno nasikia yani huzuni nyingi sana, yani nasikia vibaya. Unaona eh? Huyu mtu tumpigieni dua. Inshallah Sheikh Abubakar eh? Mwalimu wangu kichwa inshallah, hebu njoo. Unajua mimi siwezi kuongea muda mrefu mambo kama haya, nasikia roho yangu inakuwa matatizo. Hawa watu wanahuzunisha sana. Njoo chukue maiki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anapatia kaka yangu. Habari yako kijana?
Nzuri yangu mzee.
Kwa majina mimi naitwa Ibrahim Gichohi. Leo naitwa nani?
Mimi naitwa Boniface. Mimi naitwa Boniface.
Boniface.
Yeah.
Boniface. Kwa bahati mimi mzuri ni Muislamu. Kwa bahati yako?
Ndugu, mimi nashukuru Mungu, mimi ni Mkristo.
Nzuri kabisa. Nimesikia hapa mazungumzo yenu.
Yeah.
Umesikia, nimesikia, unasikia, nasikia, nasikia, nasikia si. Yesu ni njia. Yesu ni njia. Sijapata kuelewa. Unaona muelewaje vile Yesu?
Yesu vile namuelewa. Kwanza kabisa mimi nilikuwa nimepotea katika dhambi zangu. Lakini ikamgharimu akaja akanifia ili kuweza kuwa kipatanisho na Mungu wangu.
Yesu akabeba dhambi yako.
Yeah.
Ina maana saizi hapo huko hauna nini?
Nikimwamini.
Ikiwa kwa mfano mimi naye tunatembea barabarani.
Yeah.
Tumebeba bangi. Nimekupatia wewe. Ina maana mimi sina nini? Bangi hiyo, sio?
Yeah.
Tukakutana na askari. Atashika kati ya mimi, atashika nani?
Atashika mwenye ako nayo.
Kwa hivyo mimi sina nini?
Sina bangi.
Atakayebeba dhambi ni nani?
Mwenye ako nayo.
Ambaye ni nani?
Mwenye ako nayo.
Ambaye ni nani?
Ambaye ni Yesu.
Kwa hivyo Yesu ataingia motoni, wewe uingie wapi?
La hasha. Unajua hii siri ni kubwa. Kama kwanza
Sisi ni kubwa. Takbiri Waislamu. Takbiri Waislamu. Ikiwa sasa Yesu amebeba dhambi. Wewe mzee, mama. Mama hii. Wewe mama.
Tafadhali, tafadhali.
Wewe mama, kaka, wewe hebu chukua kiti mama, mpe kiti mama kaa.
Mama, hii ni hali ya mtu.
Mama wewe kaa hapa. Wewe mama. Wewe kuja ukae hapa mama.
Wache madhe. Lakini ningekuomba juu usiuliwi, ungekaa hapo tu ile utasikia itakusaidia.
Sasa yule aliyebeba madhambi ni nani?
Yesu.
Kwa hivyo Yesu atakwenda wapi?
Yesu hataenda motoni. Yesu vile naamini kulingana na maandiko ni kwamba, na vile ninasoma, yeye ile damu yake ambaye alimwaga msalabani, sababu mbeleni ilikuwa ukifanya dhambi kulingana na Old Testament ulikuwa unaenda na kondoo, ile kondoo unaichinja, ile damu ambayo utamwaga kwa ile kondoo inafanya kuhani anaichukua.
Kwani hebu nikuulize. Hebu msomaji. Hebu nisomee 5:17 Mathayo.
Naomba hii sauti iongezwe.
Ndiye atoe sauti. Si unasikia kuna sauti wewe?
Muongezee yeye.
Hebu soma 5:17 Mathayo.
Mathayo
5:17.
5:17 Mathayo. Inasema kitabu ni cha Mathayo 5:17. Inasema kama neno ilivyoandikwa katika maandiko ya Biblia.
Naam.
Yule mama alishangaza kidogo.
Maanake kijana anataka kuelewa, yeye anataka abaki kule kule asielewe chochote. 5:10 na ngapi?
17.
17 inasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Taurati au manabii.
Inasema nini? Kwanza mpe maiki. Yesu amesema nini?
Kuja kuchagua Torati au manabii.
Nini maana ya kutangua?
Kuchagua ni kuiondoa.
Kwa hivyo Taurati iko ama hakuna?
Ha?
Taurati iko ama hakuna?
Torati iko
Kwa mujibu wa nani?
kwa mujibu wa Mungu.
Kwa mujibu wa Yesu, Taurati ama iko ama hakuna?
Iko.
Iko.
Yeah.
Na Taurati ya Musa ilikuwa ikisema utoe nini?
Ilikuwa ikisema kuhusu nini?
Kutoa nini? Umesema na kauli yako, kutoa nini? Mbuzi, sawa?
Kutoa mbuzi.
Ehe. Iko ama hakuna?
Iko pia.
Iko.
Yeah.
Kwa hivyo Yesu hakuja kutangua nini?
Kuja kuchagua Torati.
Iko ama hakuna? Iko ama hakuna?
Torati iko na
Iko. Lakini sheria zilizokuwa katika Taurati zitaondoka ama ziko?
hazitaondoka.
Kwa hivyo Yesu amekuja kufanya nini?
Timiliza.
Kutimiliza. 8:45.
Nenda kasome.
Ama msomaji 5:45. Sasa sikia Yesu mwenyewe vile anasema. Msikie Yesu vile anasema. Wewe unasema Yesu alikufia, msikie. 5:45 Yohana.
5:45 kitabu cha Yohana anasema
Inasema nini?
haya 5:45 anasema, msidhani kwamba mimi nitawashitaki kwa Baba.
Msidhani mimi ni yuko
Yuko anayewashitaki ndiye Musa.
anaye ambaye ni nani? Mpe maiki.
Sema nami mjomba.
Yesu anasema msidhani atawashtaki kwa nani?
Kwa baba. Kwa Mungu.
Kwa hivyo yule atashtaki ni nani?
Musa.
Kama Taurati ya Musa ilisema utoe mbuzi, utoe nini?
Unafaa utoe mbuzi ni sawa.
Kwa hivyo Yesu akufia nini?
Alipia dhambi.
Alifia nini?
Unajua mimi nimesoma maandiko.
Si unajua kwa mujibu wa maandiko.
Semi yangu.
Kama unajua maandiko yanasema nini?
Nasema ni kwamba yeye asiyekuwa na dhambi
Msidhani mimi nitawashtaki. Yesu anasema kwa kauli yake, msidhani mimi nitawashtaki kwa nani?
kwa Baba
Baba ni nani?
Mungu,
Kwa hivyo Yesu hawezi kukushtaki wewe kwa nani?
kwa Mungu
Yuko anayewashtaki ni nani?
ni Musa.
Mpe amalize sasa.
Ngapi kwanza?
Ilikuwa 5:45.
5:45 Yohana. Haya, 5:45 Yohana.
Maliza.
Inasema, msidhani ya kwamba mimi nitawastaki kwa Baba. Yuko atakayewastaki ndiye Musa.
Ndio.
Inaendelea kusema, mnayemtumaini nyinyi.
Mnayemtumainia nyinyi.
Kwa maana kama mungelimuamini,
Ndio. Kama mungemwamini nani?
kama mungemwamini Musa, mungeniamini na mimi.
Mpe maiki. Yesu atuambia tumwamini nani kwanza?
Musa, Yesu pia.
Ndio tumwamini nani? Unamwamini Musa?
Mimi naamini.
Unamwamini Musa? Mpe sasa. 21 22 Kumbukumbu la Taurati. Sasa sikia Mungu anasema nini?
21 22 Kumbukumbu.
Msikie Mungu anasema nini?
Inasema 21 22 Kumbukumbu la Taurati. Inasema 21 22. Ikiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa, akauawa, nao ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae siku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa aliyewekwa msalabani amelaaniwa na Mungu.
Ndio. Kwa sababu juu, ndio, Mpe maiki. Yesu amewekwa juu ya nini?
Juu ya mti.
Kwa hivyo amelaaniwa na nani?
Ni sawa, ilikuwa
Si sawa. Kama Yesu amewekwa juu ya nini?
ya mti.
Na aliyewekwa juu ya mti amefanywa nini?
Amelaaniwa.
Kwa hivyo Yesu ataenda wapi?
Najua wewe
Sina jua. Sina jua. Yesu mwenyewe anasema kama mmwamini Musa, hamwamini nani?
mwamini Yesu.
Kwanza tumwamini nani?
Musa sana
Unamwamini? Na Musa anasema yeyote aliyetundikwa juu ya mti amefanya nini?
amelaaniwa.
Kwa hivyo Yesu amefanya nini?
Kulingana na kifo chake ni kifo cha laana.
Na mtu yote aliyelaaniwa anaenda wapi?
Hii siri ni kubwa anko.
Sisi kubwa.
Siri ni kubwa.
Sisi ni kubwa. Yesu atuambie kwanza tumwamini nani?
Mwamini Musa
Na Musa amesema mtu yote aliyetundikwa juu ya mti amefanya nini?
amelaaniwa.
Na mtu yote aliyelaaniwa anaenda wapi? Sijakuita.
Sawa, anaenda motoni.
Anaenda motoni. Kwa hiyo kwa mujibu wa Yesu kwako wewe, Yesu anaenda wapi? Kwa hivyo kama haendi motoni, hakwenda wapi?
Yesu hakukufa msalabani. Hakukufa.
Hakufa. Kwa sababu yote iliyotundikwa juu mti amefanya nini?
Amelaaniwa.
Na kama Yesu ameenda mtini, amefanya nini?
Amelaaniwa.
Na kama Yesu hakulaaniwa, hajaenda wapi?
Kulingana na vile unaelewa ni hivyo.
So, wewe, kwani unaelewaje wewe?
Mimi vile naelewa
Kwamba alienda wapi?
hakuenda motoni.
Kama hakwenda mtini, hakufanya nini? Takbiri Waislamu.
Sasa vile unaelewa, lakini
Mimi naelewa hivyo, na wewe unaelewa vipi?
vile naelewa hiyo kifo vile alikufa kwa ajili ya mimi ili aniokoe.
Hakufa kwa sababu yako.
Alikufa kwa sababu yangu. Na hata na wewe pia.
Kama alikufa ina maana amefanya nini?
Hii siri ni kubwa anko. Kama siri ni
Si siri. Katika maandiko ya Mungu hakuna siri. Unaniona mimi niko hapa? Mimi naniona hapa. Nilikuwa kiongozi wa kanisa.
Ikaenda aje sasa?
Atikaendaje? Nilipokuwa Yesu, nilipojua kwamba laana ya Mungu ilienda kwa Yesu, nilibidi nitoke huko.
Asante. Alipofanya hivyo ni ili aniokoe mimi na wewe.
Wewe. Ina maana mimi